Jumla ya watahiniwa 331,000 wataukalia mtihani huo mwaka huu. Katika shule ya upili ya wasichana ya Masii huko Mwala, katibu wa kudumu katika wizara ya elimu James Ole Kiyiapi alijumuika na wanafunzi pamoja na wazazi katika hafla ya maombi, huku akiwaonya watahiniwa dhidi ya kutumia udanganyifu.
To lead the poor people. Hatutaki uongo, hatutaki udanganyifu kwa mtihani ama mitihani ya kitaifa. Kama wewe unafanya mtihani ama mitihani ya kidato cha nne ama utaenda kufanya mitihani ama mtihani ya kidato ya darasa la nane, we don't want cheating.
Hata hivyo, kuna hofu kwa baadhi ya wanafunzi wa shule za Nairobi ambao hadi sasa hawana uhakika wa jumla ya masomo watakaofanya baada ya baadhi yao kugundua hitilafu ya usajili, ikizingatiwa kuwa usajili wa mwaka huu kwa mara ya kwanza ulifanywa kwa njia ya mtandao. Ni mtihani ambao utafikisha kikomo cha safari ya kubukua kwa miaka 4 kwa watahiniwa hao na kubainisha mustakabali wao, huku baadhi wakiwa shwari.
Wao wanajua zile subjects ambazo wanafanya, tunachukua zile documents zote wanahitajiwa, zinahitajika. Kwa hivyo kuanzia pale mwanzoni, hii online wenye walichelewa pengine ndio walikuwa na shida, lakini sisi tuanza mapema, hakuna mwanafunzi yote wetu, our students ambao wajaandikishwa na KNEC, Kenya National Examination Council.
Katika shule ya upili ya wasichana ya New Light Senior Girls Kitengela na St Mary's Nyeri, wanafunzi hao walisema kwamba wamejiandaa vilivyo na kuwa na matumaini ya kufanya vyema.
Nimejiandaa vyema kwa maana najua Mola Baba ako na sisi na walimu wetu wametufunza sana na wametarajia kwa tutapita kwa kiasi kubwa. Matarajio yangu ni makubwa sana maana nataka kupata A.
By sharing ideas as students, it really consolidates our efforts and it enables us to cover many things within a very short time, which we believe that will be quite effective, actually very effective as we come to approach our exams.
Kwa upande wao, walimu nao wana matumaini makubwa kwamba bidii yao ya mchwa hatimaye itazaa matunda ifikapo mwakani. Maita Masha, KTN leo Jumapili.